Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevizungumza Bambo. Ni kwamba Bambo bwana anazidi kumpa madongo Diamond Platnumz, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Bambo amekuwa, tunaweza kusema kwamba sasa hivi kama vile Bambo amekuwa team Konde Gang. Bambo amekuwa team Konde Gang kutokana na baadhi ya vitu ambavyo tumevishuhudia au vikiwa vinaendelea huko mitandaoni, kwa sababu sasa hivi Bambo amekuwa akifanya interview nyingi sana, na katika interview nyingi sana ambazo Bambo anazifanya bwana ni anazungumza hususan, au tunaweza kusema kwamba ni kwamba waandishi wa habari wamekuwa wakipenda sana kumhoji kuhusiana na vitu ambavyo vinamhusu Diamond, na Bambo bwana wala halazi damu, yani anamkandia Diamond vilivyo, halazi damu kabisa, yani anazungumza mengi mabovu au mabaya asiyoyapenda kutoka kwa Diamond, vitu ambavyo vinafanya pia Diamond anazidi kutrend huko mitandaoni. So mpaka sasa hivi Bambo anazidi kutrend mitandaoni kutokana pia na hizi interview. Sasa jambo ambalo amelizungumza lately kuhusu Diamond ni kwamba amelinganisha ngoma mbili sasa hivi ambazo zinafanya vizuri, ambapo kuna Koma Sava ya Diamond Platnumz na pia vile vile kuna Disconnect ya Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo Bambo bwana kuna maneno mazito kweli kweli ameyazungumza ambayo ameibua mjadala mzito pia mitandaoni. Nataka uyasikilize, lakini kabla hujafika huko nataka nikukumbushe tu, hakikisha bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote. Lakini pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba Bambo bwana amedondosha madongo mengine. It's official. Bambo amedondosha madongo mengine kwenda kwa Diamond kuhusiana na nyimbo yake ya Koma Sava akiwa anailinganisha na nyimbo ya Harmonize Disconnect.
Wanazindua albamu wote.
Lakini pia vile vile ni kwamba Bambo amezungumza kuhusiana na issue ya yeye pia atakuwepo siku ya uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inatarajiwa kuzinduliwa mnamo tarehe 25 Mlimani City jijini Dar es Salaam, jambo ambalo watu wengi sana wanajua kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya event ambazo zitavunja rekodi hapa Tanzania.
Zegenge tunazindua.
Yeah, so Bambo bwana amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hiyo issue, na kitu kingine ambacho amekizungumza Bambo ni kwamba alitaka tu kidogo kuwafurahisha watu, akawa anakohoa kama the way ambavyo Harmonize anavyokohoaga. Ni kimoja kati ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana wacheke baada ya kuona kwamba Bambo amekuwa ni shabiki wa Harmonize kiasi kwamba anakohoa kama Konde Boy.
Yo yo. Yes. All right.
Ya, hicho ndo kikohozi cha Bambo akiwa anaiga the way ambavyo Harmonize huwa anafanya. Lakini pia vile vile amezungumza kuhusiana na kulinganisha ngoma hizo mbili, Koma Sava na Disconnect, ambapo yeye Bambo bwana moja kwa moja amedondosha madongo kwenda kwenye ngoma ya Koma Sava ya Diamond Platnumz.
Koma sava ndo nini? Koma sava si comment cover. Koma sava si nani Kifaransa iko. Bonjour, comment ça va, ça va bien, merci. Kitu kuna connected, disconnected hiyo. Sio mchezo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao, na peji nyingi sana huko mitandaoni zimekuja kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho Bambo amekuwa akikisema dhidi ya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Nataka hapa nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo wadau wameziweka. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Kipimo Nasiba anasema kwamba bwana, mbona kama ananuka mdomo, hebu apambane na maisha kwanza, alishapitwa na wakati. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kwani shida ilikuwaje mpaka akawa na bifu na Mondi? Kwa mtu mwingine anasema bwana, anatumia mgongo wa Komasava kupushi nyimbo yake. Kwa mtu anasema kwamba mbona kama ukohoaji wake wa limonia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, kama ni ukweli kuna jambo tutaliona. Kuna mtu amekuja hapa amecomment akasema kwamba kwani shida ilikuwaje mpaka huyu jamaa anamchukia Diamond kiasi hiki? So hiyo ni moja kati ya comment ambazo tumekutana nazo kwa wingi, watu wanajiuliza kwamba sababu ya Bambo kumchukia Diamond hivi ni nini? Ya, sababu bwana ambayo imemfanya Bambo amchukie Diamond ni kwamba Diamond bwana Bambo alikuwa anatamani sana kwenda kuperform katika stage ya Wasafi pale Kijitonyama, lakini nadhani alitaka kuperform wimbo wake alioimba na Kingwendu.
Lakini sasa Diamond bwana alizuia, hakuruhusu swala la Bambo kupanda stejini na kuperform wimbo huo, kitu ambacho kimemkera au kimemuumiza sana Bambo. Bwana Bambo ameumia na kitendo ambacho amekifanya Diamond baada ya kuwazuia wao kupanda stejini. So balaa hili lote limeanzia hapo, na ndio maana kukawa kuna interview ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Bambo akiwa anazungumza akidai kwamba ngoma ya akiwa anadai kwamba Diamond ana roho mbaya kutokana na hiyo issue ya kwamba alizuiwa asipande stejini, kwamba mchoyo ana roho mbaya na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the same time ndo hapo watu walipoanza kuseleleka na huo upepo, tukamwona nyumbani kwa Harmonize, and then at the end of the day tukaja tukamwona akiwa anafanya interview na kuzungumza mambo hayo mengine kumhusu Diamond na kukandia mpaka mziki au ngoma za Diamond Platnumz. Yeah, so comment ni nyingi. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana ameshafulia huyu anatafuta pakufia. Kwa mtu bwana, tatizo alibaniwa kupanda jukwaani lakini haimzuii Simba kutoa ngoma kali. Wadau hao hapa. Pia kuna mashabiki wa Diamond nao wamekuja kumdondoshia madongo vile vile Bambo akiwa anamsema vibaya Diamond. Umeona bwana, mashabiki hawajamwacha vile vile. Kuna bidada hapa amekuja amesema kwani hamwezi kupata makiki bila kumtaja Diamond, iwe kwaya iwe ama piano, ndiyo nyota imewaka hata gizani, hiyo imeenda. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Wangoni uwaga hawana heshima. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu naomba naona kabisa kwamba anataka kusaidiwa yeye, kwani yeye alimsaidia nani? Aache kuombaomba. Kwa kuna wadau hapa wanakuja wanasema kwamba Bambo alikuwa anataka kusaidiwa na Diamond, Diamond hakumsaidia kwa kumpa nafasi ya kumpandisha kwenye stage. Sasa yeye kwani Bambo pamoja na kwamba yeye ni legend kwenye upande wa comedy, yupo tokea sisi tukiwa wadogo mpaka leo, yeye amemsaidia nani? Ndio maana wadau wamekuja kumsema Bambo hapo kuhusiana na hiyo issue.
Connected, disconnected hiyo. Sio mchezo. Nyimbo ya Harmonize kali. Sasa kule unaelewa nini ile? Unaelewa kitu mule square ile.
Yeah, so Bambo bwana amedondosha madongo kiasi kwamba amesema kwamba nyimbo ya Diamond ni kwaya, hakuna ambacho watu wanaelewa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia unaweza ukatuambia unahisi kwamba Bambo yuko sahihi au ni hasira tu za kunyimwa nafasi ya kuperform wakati alivyoiomba nafasi hiyo katika jukwaa la Bite Vibe ambalo lilifanyika Kijitonyama katika show ya Diamond Platnumz. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.